Mpaka sasa jumla ya wagombea 14 tayari wameshachukua fomu ya kugombea nafasi ya urais kwa tiketi ya vyama vyao tangu mchakato huo utangazwe na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Akizungumza na waandishi mara baada ya kuchukua fomu hiyo, ameahidi ahadi zake, na miongoni mwa ahadi kuu za Mluya ni utoaji wa huduma bure kwa wajawazito kuanzia kipindi cha ujauzito hadi kujifungua, pamoja na malezi ya mama na mtoto kwa kipindi cha miezi 3 baada ya kujifungua.
Serikali itakuwa na wajibu wa kuwatunza mama mjamzito na mtoto kwa kumpa lishe bora kwa muda wa miezi 3. Baada ya hapo familia itajimudu. Lakini lingine kwenye sekta hiyo ya afya, ni wakati sasa ambao serikali yetu itajiepusha na kugeuza maiti kuwa pato la taifa. Mtu atakapokuwa amefiwa atapewa mwili wake bure pasipokuwa na gharama yoyote.
Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Sauti ya Umma SAU Bwana Majaliwa Paul Kyala amechukua fomu ya kugombea nafasi hiyo akiwa na makamu wake wa rais ambaye ndiyo mgombea mwenza Bi Satia Musabebwa. Baada ya kuchukua fomu hiyo, amesema iwapo wananchi watampa ridhaa ya kuwatumikia, serikali yake itazingatia masuala ya usawa wa kijinsia hususan vijana wa kiume na kufanyia kazi swala la katiba mpya.
Lakini tutapambana na swala la usawa huku tukiangalia kundi la vijana wa kiume, kwa sababu hali tunatambua si nzuri. Kwa hiyo tutapambana pia na kuangalia kundi hili la vijana wa kiume. Tunataka tuangalie uwezekano wa kuhakikisha kwamba tunapopewa madaraka, basi bei ya mafuta jinsi unavyozidi kwenda kijijini, basi gharama hiyo nafuu zaidi. Lakini ndani ya wiki 40 za kwanza tunatarajia kurejesha mchakato wa katiba mpya, kwa sababu sisi tuna imani na kutaka nchi iendeshwe kidemokrasia, lakini katiba mpya kwa sasa, katiba hii iliyopo sasa inahitaji tupate katiba mpya.
Chama cha Wananchi CUF nacho kimechukua fomu yake ikiwa ndiyo chama cha 14 kwa siku ya leo kuchukua fomu hiyo. Mgombea urais kupitia chama hicho Bwana Gambo Samandito Gambo ameongozana na mgombea mwenza Bi Husna Mohamed Abdalla, nao wameeleza vipaumbele katika kuwatumikia wananchi endapo watapewa ridhaa ya kuongoza nchi.
Haki ya kuhakikisha kwamba keki ya taifa inatumika na Watanzania wote na haitumiki na Watanzania wachache, kwa sababu sasa hivi kuna kundi la Watanzania ambao wananeemeka na nchi na kuna kundi la Watanzania ambao wao kazi yao ni kulalamika. Wenyewe ni mashahidi kwamba sasa hivi kuna watu wanalalamika sana, kuna wanaolalamikiwa sana. Lakini pamoja na hayo, CUF inasema kwamba hayo yataisha pindi CUF ikishaingia madarakani.
Wote hao wamekabidhiwa fomu na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, jaji wa Mahakama ya Rufaa Jacobo Mwambegele katika ofisi za INEC zilizopo Njedengwa jijini Dodoma.